Na bila kupoteza muda, tukianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima, kubwa zaidi ukurasa wake wa mbele hapa limeandika kishindo cha mabadiliko, Rais Dr. Samia aanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu, amteua Dr. Doto Biteko ataratibu shughuli za serikali, aifuta wizara ya ujenzi na uchukuzi, aunda wizara ya ujenzi, wizara ya uchukuzi, aimarisha mambo ya nje, awateua mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu, naibu makatibu wakuu watatu. January Makamba Byabato wahamishiwa mambo ya nje, lakini pia Mavunde Aula ateuliwa waziri mpya wa madini. Sumaye baada ya wabunge wasomi waeleza kuridhishwa na mabadiliko hayo yatakayoleta tija. Na hapa imeandikwa 4 ni idadi ya mawaziri walioteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia taarifa iliyotolewa jana na kusainiwa na Katibu Mkuu Kiongozi Moses Kusiluka. Mawaziri hao ni Jerry Silaa, Anthony Mavunde, Profesa Makame Mbarawa na Innocent Bashungwa. Katika ukurasa wake wa pili hapa na habari picha ndogo ikimwonyesha Dr. Doto Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati hapo ukurasa wa mbele, na picha nyingine ndogo za mawaziri lakini pia manaibu waziri. Ndio habari kubwa ambayo imepamba hapa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lakini pia limeandika mambo yazidi kunoga Kizimkazi katika ukurasa wake wa tatu. Taarifa hiyo tuisoma kwa undani zaidi. Watanzania wahimizwa kuweka akiba ya chakula, ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Uhuru pia limeandika Rais Mwinyi aahidi kufanyika mkutano mkuu CCM Zanzibar. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kufanyika mkutano mkuu wa CCM huko Zanzibar. Naibu waziri aeleza jinsi alivyotapeliwa milioni 4. Naibu waziri huyo ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete ameeleza mahakama jinsi alivyotapeliwa shilingi milioni 4. Soma zaidi hapo katika ukurasa wa 8.
Watu walivyokuwa hawana adabu wanapiga mpaka viongozi.
Yani. Lakini pia jinsi makubaliano ya PPP yanavyoweza kuongeza kasi maendeleo ya miundombinu ya barabara nchini Tanzania ni katika ukurasa wake wa 12 na ule wa 13 gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Taarifa zote katika kurasa mbalimbali za magazeti yetu ya leo hayajaacha uteuzi uliofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kurasa mbalimbali, lakini gazeti la Habari Leo wenyewe wameandika, wanasema historia yajirudia, uteuzi wa Dr. Biteko, rais asema, Rais Samia apongezwa, avunja wizara, ateua, ahamisha mawaziri, Silaa Mnyeti, Kitandula, Kapinga, Kihenzile wapya. Na hapa katika habari picha ukiangalia hapa gazeti la Habari Leo wameweka wale ambao wameachwa na wale ambao wamekwenda. Na hapa nikimwangalia Anthony Mavunde amepanda, Innocent Bashungwa miongoni mwa waliopanda, naibu waziri mkuu na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko pia amepanda, lakini walioachwa akiwemo Dr. Angelina Mabula ameachwa, Mary Masanja ameachwa na wengine. Tutasoma katika kurasa mbalimbali za magazeti yetu leo. Ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, taarifa hii inakwenda kusomwa kwa mapana na marefu. Mjane wa bilioni ya Msuya alikiri kumuua wifi yake, asema shahidi. Katika kurasa pia wa mbele gazeti hili la Habari Leo wameibeba pia taarifa hii. Serikali yatoa miezi miwili kusalimisha silaha. Serikali hiyo imetoa miezi miwili kusalimisha silaha. Sasa hii achana na ile katazo ama tangazo la jeshi la polisi, jeshi la wananchi Tanzania JWTZ kurejesha zile sare zenye mfanano wa jeshi hilo, lakini pia serikali imetangaza kwa wale wote wanaomiliki silaha katika njia isizokuwa basi waisogeze katika maeneo ya serikali. Hii pia utaipitia katika gazeti hili la Habari Leo. Mpango amshukuru Samia faraja ya msiba, kurasa za mbele gazeti hili la Habari Leo.
Haya, gazeti la Mwananchi kubwa zaidi hapa ukurasa wake wa mbele ni kuhusiana na taarifa hiyo hiyo ya mabadiliko, lakini yenyewe imeandikwa ni mabadiliko ya kimkakati. Rais Samia apangua baraza la mawaziri akigusa wizara nyeti na za kimkakati kwenye serikali yake. Ni mabadiliko makubwa kuwahi kufanywa tangu aingie Ikulu mwaka 2021. Afuata nyayo za Rais Mwinyi akimteua Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu. Silaha mnyeti wachomoza, wachambuzi wazungumzia sababu ya mabadiliko. Kuna nukuu hapa ya kwake Asha Abdalla Juma anakuambia, ninafurahi kwamba baraza limeingiza upya, limeingiza pia vijana wengi katika hizi nafasi, japokuwa na sisi watu wazima.
Tunazitaka, lakini ndio nafasi ya kuwaweka juu vijana wetu ili waanze kushika madaraka wakati sisi wengine tukiwa hatupo. Mwisho wa kunukuu hapa. Lakini wametukumbusha walioshika nafasi ya naibu waziri mkuu. Utakumbuka hapo mwaka 1986 mpaka 1989 alikuwa ni Salim Ahmed Salim, lakini 93 mpaka 94 alikuwa ni marehemu Augustine Mrema. Imeandikwa hapo ukurasa wa mbele, utasoma zaidi hii nafasi. Na maana sasa Dr. Biteko anakuwa ni watatu
Katika ule mfululizo wa manaibu waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kushika hii nafasi.
Halo.
Haya, utaisoma hapo, ambaye ndo ameingia 2023. Ni kipande kirefu kutoka 94 mpaka 2023. Kwa nini cheo cha naibu waziri mkuu? Utasoma hapo ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Wananchi wameichukua taarifa hii kwa ukubwa zaidi na wameiandika katika ukurasa wake wa pili, wa tatu na ule wa nne. Yote hapo utasoma zaidi kuhusiana na taarifa hii, yani mabadiliko ya kimkakati. Taarifa nyingine hapa inayosomeka ukurasa wake wa mbele, idadi ya wafanyakazi wasiojua cha kufanya baada ya kustaafu imepaa.
Yaani waliofanya kazi usijua cha kufanya baada ya kustaafu.
Yaani ukishastaafu unakuwa hujui.
Hujui unafanya nini pale, unabaki handibwa handibwa, kulia unatafutwa, kushoto unatafutwa. Shughuli. Usijui inakuwaje hiyo.
Bwana, hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyofanywa na Finscope Tanzania mwaka 2023 ambayo inatolewa na Wizara ya Fedha. Inasema kuna ongezeko la idadi ya watu walio katika umri wa miaka 55 au chini yake wasiokuwa na mipango ya kitu wanachokifanya baada ya kustaafu. Idadi hiyo imefikia asilimia 28 mwaka huu kutoka asilimia 24 mwaka 2017.
Na ukifuatilia zaidi unakuta mimi nimestaafu, acha niwe mfugaji. Aenda kununua vifaranga, hajui vifaranga bora, na vifaranga 3800 vyote vinakufa. Alafu analia.
Sasa changamoto inakuja hapo ni kulingana na yale matarajio ambayo watu wanakuwa wamejiwekea. Nafanya kazi miaka 30, 20 au miaka 40 au miaka 60 pengine huko. Nadhani inakuwa haijafika kwa sababu sasa mwingine anakuambia baada ya kustaafu anategemea kuna kitu apate ambacho kitamwezesha kufanya maisha mengine baada ya maisha ya kazi. Sasa yale matarajio yanakuwa yameenda ndivyo sivyo.
Sivyo.
Na hapo kuna nukuu ya kwake Leina Mhando anakuambia, mwanzoni nilikuwa na mipango ya kujenga nyumba za kupangisha, kununua gari, lakini kwa kikokotoo hiki naona kabisa haitowezekana. Tumefikia makubaliano na watoto wangu kuwa niboreshe tu hii nyumba iliyopo na kufanya shughuli nyingine ndogo ndogo.
Na unaweza ukashangaa zaidi malaika wanavyokuwa serious, wanakupa umri mrefu zaidi kuliko mafao yako. Hapo ndo utakapojua June Julai. Gazeti la Nipashe linasema mabadiliko ya Samia, kilichojificha, uteuzi naibu waziri mkuu. Katika ukurasa wake wa mbele, wa pili na watatu, nenda kaipitie hii taarifa. La hapa wameweka jedwali waliotimwa na wale waliokuwa wapya. Katika ukurasa pia wa mbele gazeti la Nipashe wakisema aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Dr. Angeline Mabula ametemwa, wakati aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi sekta ya uchukuzi Atupele Mwakibete ametemwa, lakini aliyekuwa naibu waziri wa mali asili na utalii Mary Masanja naye ametemwa. Wapo waliopanda akiwemo naibu waziri mkuu, pia waziri wa nishati Doto Biteko, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Alexander Mnyeti, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga. Hao ndio waliopanda. Naibu waziri wa maliasili na utalii Dastan Kitandula. Gazeti la Nipashe linasema kesi ya mauaji dada bilioni ya Msuya, mkuu wa upelelezi ashangaa wakili Kibatala kuwa na nyaraka za siri za jeshi. Taarifa hii pia imepewa uzito wa juu katika gazeti hili la Nipashe. Kina mama waweka kope bandia, lenzi ziko hatarini kwa upofu. Wale wanaweka lenzi, wanaweka kope bandia, jamani, mko hatarini kwenye kuharibu lenzi za macho na kupata upofu. Kweni makini wamama wenye kope, kuna kope za nchi mpaka 6, utashangaa. Zanzibar Leo wenyewe hapa tunamaliza nalo linasema Dr. Mwinyi asema serikali kushirikiana na taasisi za dini. Hemedi ahimiza uhai wanachama CCM. Mzee Mwinyi afurahishwa na tamasha la Kizimkazi. Katika habari picha pia hapa ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na wenye viti wa chama hicho kutoka mikoa ya Tanzania bara kule visiwani Zanzibar. Samia apangua baraza la mawaziri. Nukta hii ya kwanza ya Watanzania, tuzungumze.